Watazamaji, katika video hii tutaenda kujifunza mambo mengi hasa katika uleaji wa kuku, hatua zinazoendelea hatua kwa hatua. Hivyo basi, natumai mko wazima kabisa wa afya. Kwa majina naitwa Kassim Magala, napatikana Songwe, wilaya ya Momba, kijiji cha Chilango, kata yetu ni Nzoka. Hivyo basi, kama tulivyojifunza awali sehemu ya kwanza kuhusu kuku, madhara ya kuku, changamoto za kuku, vifaranga, tulijaribu kuelekezana, nadhani mlielewa vizuri. Na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kuwalea vifaranga wenyewe bila kutumia kuku. Utaandaa chumba chako vizuri, kama ni nyumba, aidha kama utatengeneza bruda la kulelea vifaranga vizuri. Vizuri zaidi inatakiwa utengeneze bruda kama ni vifaranga kuanzia siku ya kwanza hadi mwezi mmoja. Kawaida unatakiwa unawatengenezea bruda ajili ya kuwapatia joto vizuri. Na utatumia jiko la mkaa au chemli, aidha taa za umeme ili kuwapatia joto vifaranga wako ili waweze kukua kwa bila stress yoyote, bila kuhitaji mama kuku. Hivyo hawa unaowaona ni vifaranga wako aina tatu. Kuna wa wiki 3, kuna wa wiki 2, kuna wengine wana siku tu. Nimeamua nikuonyeshe hivi. Mimi nimejaribu kutengeneza jiko langu la kipekee yangu, nimejaribu kutengeneza tu la udongo kulingana na mazingira niliyopo. Natumia ni jiko la udongo ambalo linatumia mkaa. Kwa hiyo hawa ni vifaranga unaowaona ni wachangamfu, unaona wa jinsi walivyokuwa mbalimbali. Hii ni sehemu ya kulia chakula chao, najipatia chakula hapo. Wanapoangalia chini, nilikuwa nimewatafutia mchwa ambao wanajipatia chakula kwa kuchagua chakula. Unaoona kama wanatafuta chini, nilikuwa nilijaribu kuwamwagia mwagia mchwa hapo kwa chini, bila nisiweke sehemu kwenye vyombo hivi, kwa sababu vyombo vyote vilikuwa vina chakula ambacho tayari nishakitengeneza tofauti na mchwa. Kwa hiyo mchwa wenyewe walikuwa wako kwenye madongodongo pamoja na mayai yao, lakini nikaona nisichafue sana chakula kile, ili kwa hapo hata kama mchwa watakao wakishakula au mchwa, kwa hiyo wakishamaliza watakirudia kile kile chakula. Vile vile ukiangalia wanavyotumia kunywa maji, chombo nimekitengeneza kama hicho ajili ya kunywa tu maji au vifaranga. Kwa hiyo huwaga nachanganya kwenye hayo maji nawapatia tu kinga za kienyeji. Mimi sometimes huwaga situmiaji kinga za madukani. Sasa huwaga kwenye madukani wenyewe huwaga natumia tu kinga, huwaga natumia tu vitamini, ndo huwaga nawachanganyia changanyia humo ajili ya kuwaboost. Kama unavyowaona hawa vifaranga, kuna wengine baadhi wana ukiangalia kama wametulia tulia hivi, unaona, maana nimejaribu nimewanyang'anya mama zao, ndio maana wako hivyo, unaona kama wengine sasa wadogo wadogo nimewanyang'anya mama zao ili kusudi wasiwe wanatembea sana, maana mimi nakaa vijijini, kwa hiyo huwaga kuna changamoto ya vicheche pamoja na vipanga na mwewe pia pamoja na kenge, waga wako wengi sana. Kwa hiyo nimeamua niwatengenezee hivyo, waga nawanyang'anya tu hivyo, lakini ikishafika wakati wa usiku waga nawapatia mama zao ajili ya kuwasaidia tena joto, kuwakumbatia ili kuondolea stress sana.
Ndūhū kangi akabuchebuche Shilī na shilīwa sha ngoko shane.
Lakini ikishakucha tu mama zao nawaondoa wote, wanabaki kama jinsi unavyowaona, wanajipatia raha zao na kunywa maji. Hata hiki unachokiona ni chombo nacho ni cha maji wanakunywa. Sasa waga na na mixi sehemu moja, sehemu nyingine, sehemu ya kunywea maji kama hicho unachokiona ndo nachanganya sana dawa ya kienyeji, yale maji mengine na vitamini kidogo. Kule kwingine huwaga natumia tu, nayaweka tu maji kama maji menyewe tu bila kuchanganya dawa aina yoyote. Lakini kuna hichi chombo cha kulia ni kichuma nilikipata sehemu ambapo walikuwa wanatengenezea nani, sehemu iliyokuwa inapita waya za umeme, ndio maana wakiona kama kina chumba chumba ni cha chuma hicho, lakini waga nakitumia mimi kwa chakula, wanajipatia kina vyumba vyumba. Kama unavyoona vifaranga wanatafuta chakula, lakini muda mwingine kama ukichanganya wakubwa na wadogo waga kuna utofauti. Kama unavyoona wanang'atana, kudokoana sana, kama wanagombana gombana hivi, lakini ndo hivyo. Ili na hivi nafanya hivi mimi japokuwa niko kijijini, lakini nafanya hivi ili kuwaandaa tena wale wengine waanze kutaga, wale wenye vifaranga wakubwa wakubwa. Kama nikiwaacha hivi hivi, kuna uwezekano wa kuchelewa sana kutaga, kwa sababu watakuwa wanatembea tu na vifaranga wao. Muda mwingine kuna baadhi ya kuku wengine unakuta wanatembea vifaranga hadi wanataka kufikia umri wa mama yake ndo anaachana nao, lakini ukiwafanyia hivi ni baada ya wiki moja au mbili atakuwa tayari huyo kuku ameshaanza kutaga tena. Kwa hiyo ninavyofanya hivi najikuta napata experience moja moja baada ya nyingine. Japokuwa mara ya kwanza nilikuwa nafuga tu holela, lakini kwa sasa ndo nimeanza na hawa ndo vifaranga wangu wa kwanza kuwatenga, kwa sababu huwaga najaribu kufuatilia fuatilia sana mambo ya ufugaji. Ndo maana na mimi mwenyewe nimeamua nivumbue tu nitengeneze nyumba kama nyumba na jiko kama utakavyokuwa unaendelea kuliona limo humu la kuwapatia joto, tofauti na jiko ambalo labda ya kununua yale.
Alībūja nani mayū? Ee.
Muda mwingine unaangalia we mwenyewe na gharama za jiko. Mkaa huwaga nachoma mimi mwenyewe, na kata kata miti iliyoko ndani ya shambani ndo nachoma, halafu natengeneza mkaa mwenyewe kwa kuchoma, nachoma mkaa mwenyewe mwenyewe. Kwanza ni mtaalamu wa kuchoma mkaa kwa sababu nishapitia, ni ngumu, ndo maana nishapita huko kote. Kwa hiyo kwenye swala la mkaa siwezi nikasumbuka sana. Hivyo basi tutakavyokuwa tunaendelea kujifunza zaidi, mimi mwenyewe bado ni mwanafunzi sana, siwezi nikasema kwamba labda mimi ni mbobezi sana, lakini niko tofauti na sehemu ya mazingira ambayo tunaoishi na wafugaji wengine. Kwa hiyo mimi hapa kama unavyoona hivi nawaandaa hawa kuku, aidha kesho watakuja kunisaidia aidha kwenye masuala aidha ya kilimo, imeshafika kilimo, nikialika watu nitachukua kuku nitachinja, watanisaidia, nitauza kuku pia ajili aidha ya mbolea au kusaidiwa tu mapalizi kama ni palizi, au kununua dawa za kupalilia mashamba za palizi. Kwa hiyo nitakuwa sisumbuki. Kwa hiyo ni target yangu ambayo nimeshaiplani hivyo. Na hata we mwenyewe mtazamaji nakusihi fanya jitihada kama mimi vile nilivyokuwa nimejipanga kwa namna yangu, lakini wewe mwenyewe utakuwa utajiwekeza wewe mwenyewe kwa kadri utakavyokuona kwamba itakusaidia. Kwa hiyo kama mimi naona nimeelekeza nguvu zangu, kwa sababu mimi vile vile ni mkulima wa bustani, mahindi, mpunga huwaga nalima. Kwa hiyo hawa kuku watakuwa wananisaidia sana katika nguvu zangu nikizielekezea huko, kwa mfano kama kulima sasa kwenye Madawa watakuwa wananisaidia sana. Kwa hiyo nikiuza hata kuku, hata kama nitakuwa nauza kuku 10,000 10,000, kwa mfano kama nitakuwa na kuku 100 nikiuza kwa 10,000 10,000, nitakuwa nimejipatia kama milioni 1. Nitakuwa na utofauti tofauti na kwamba labda nimeuza hayo mazao yangu ndo nianze tena kunani. Hao kuku mimi huwaga nawatengenezea tu, kwanza huwaga nawatengenezea chakula mimi mwenyewe huwaga na kwa sababu sipelekagi mashineni, nachukua tu mahindi yaliyo safi na yatwanga kwenye kinu yakiwa dona. Kwa hiyo hata pumba kama pumba inajitokeza humo humo, siwezi tena kwenda kununua pumba. Vile vile nachukua alizeti na naitwanga, siendi kuchukua mashudu. Kwa hiyo nachukua dagaa na changanya humo humo na twanga, kwa hiyo unapatikana unga unga. Kwa mfano kama hawa vifaranga, dagaa mzima hawezi wakala dagaa mzima, lazima utwange twange unga, watakuwa na kula humo humo kwenye chakula. Ukishachanganya tayari utakuwa unajipatia chakula hasasa kwa vifaranga, utakuwa unaona vifaranga wao wataendelea kuwa na afya njema. Ni mwenyewe nimeamua kufanya hivyo, japokuwa kuna sehemu niliyoko kuna changamoto ya kupata kama vichanganishi kwenye vyakula kama vile chokaa, mifupa, lakini huwaga najaribu kukusanya tu hata mifupa mimi naichoma mimi mwenyewe, huwaga nachanganya kwenye chakula humo humo. Kwa hiyo naangalia tu kadri jinsi nitakavyokuwa napima mahindi au alizeti pamoja na dagaa na hiyo hiyo na unga wa mifupa pia. Kwa hiyo nachanganya mimi mwenyewe kadri kama kitu kimoja kikiwa ni kichache, utajaribu kutengeneza kwa uchache hivyo hivyo, lakini huwezi kuzidisha vitu vingine viwe zaidi kabisa kiasi kwamba utakapokuwa unaweka kile ambacho kiko kichache kisiingie na kukolea vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa unaangalia tu kwa vipimo vizuri. Sasa ukiwa na mzani ndo utakuwa unatathmini vizuri kama mahindi kilo 1 au utakuwa unatumia na pumba kilo ngapi. Utaangalia chumvi utaweka kiasi gani au nini, maana huwezi ukazidisha chumvi sana. Chumvi sometimes huwa tunaweka ndogo sana kulingana na kuku wenyewe hawapendi kula chumvi kama chumvi, lakini utachanganyia humo kiasi kidogo ndio inakuwa safi zaidi. Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo tuendelee tu kujifunza na kwa siku nyingine, karibuni tena.